Pita huko, angalia maeneo unayopita wakati unarudi nyumbani, tazama migomba. Ina migomba ambayo nilikuwa siku moja Shinga nawaambia, ukitazama mgomba, mbwa akiuegemea umeanguka. Unategemea tutapata ndizi aina gani? Lakini tumeambiwa hapa, mimi nilitoka wiki iliyopita, nimetoka Mamsera pale Rombo. Yaani ukikaa unaangalia ndizi hapa mpaka hadi kule kibao cha Uru Seminari zimepangwa. Malori yanachukua ndizi. Wanafanya biashara kubwa sana pale ya ndizi. Mimi halmashauri ni mwenyekiti, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchumi na mazingira. Tunaenda kuangalia masoko, ukienda Kibosho ukisimama barabarani zinashuka lori 10, 20 zinashusha ndizi. Lakini ukisimama Uru, ukasimama pale Uru pale, iko fuso moja tu nayoiona ambayo inachukua ndizi zinapakiwa sehemu pale kwa Sangawe pale kwa juu. Moja. Lakini nenda Uru, nenda Machame. Machame wamekuja mpaka hadi na ATM za maziwa. Unaenda kwenye ATM ya maziwa. Uru sisi tumepoteza ule uchapakazi wetu ambao tulikuwa nao siku zote. Lakini hatujachelewa. Hatujachelewa. Bado tuna nafasi ya kufanya mabadiliko ya kiuchumi tukiamua. Bado tuna nafasi ya kufanya, ya kujituma kwenda kufanya shughuli za kiuchumi. Na mimi nashauri kwa kuanzia, tunaporudi hapa leo, turudi kwenye migomba yetu tukaanze kuifanyia kazi. Turudi tuhakikishe kwamba soko lote la mazao ya mboga mboga Moshi mjini tunalichukua sie. Na ameeleza vizuri mtoa mada hapa, amesema tulichukua soko hilo kwa sababu anayetoa mboga kutoka Machame anaweka gharama usafiri. Ni kweli kwamba sisi gharama usafiri hata kama ukiweka itakuwa ndogo kukompea na anayetoka Machame, anayetoka Kibosho. Kwa hiyo ninawaomba wanachama wa SACCOS, sisi tuwe mfano kwa wengine kwenda kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi.
Tunaangaliaje fursa kama hizi? Na kama KIKALORA wakiona fursa kama hiyo wanaweza kusaidiaje? Kwa mfano kubadili labda mazao tunayozalisha, kama tunazalisha ndizi, tuwe ndizi bora zaidi ambazo zitapata soko kirahisi zaidi, hata kama sio la mjini Moshi tu, lakini tunaweza kupata soko la sehemu nyingine. Ukiangalia sehemu kwa mfano kama unaita nani, kwa Sadala pale Hai, pale kuna soko la kimataifa. Ukienda kwa Sadala siku ya soko Jumanne na Jumamosi, huwezi kupita pale, ni malori ya long base wanakuja kuchukua ndizi. Lakini sisi tukizalisha ndizi hapo tukapeleka hapo mjini, badala ya watu wanaotoka Mombasa kuja kuchukua ndizi pale, wataishia hapo hapa Moshi, wanachukua ndizi wanapeleka Mombasa. Distance imefupishwa. Watu wanaotoka Dar es Salaam wanataka nani, watachukulia hapa Moshi, wataenda mpaka Hai, wataenda mpaka Rombo. Kwa hiyo sisi tuangalie fursa za namna hiyo, tutatumiaje fursa kama hii kubadilisha kitu kama mazao ya kwetu hapa tuweke mazao ya matunda, itatugharimu nini kama KIKALORA? Je, ni lazima tu pesa zitoke kwenye mfuko wa KIKALORA? Hamwezi kutoa mikopo kwa njia nyingine yoyote ile? Kuna watu wengine wana pesa, kama nilikuwa natania hapa, ni kwamba mtu anaweza kuwa na pesa zake nyumbani ajue apeleke wapi. Lakini KIKALORA anaweza kumwambia pesa uliziweka pale nyumbani mziki wale, wewe tuletee, tutakupa riba labda 5%. Wewe usimeweka upate kitu, tunakupa 5%. Alafu sisi tunakopesha mwanachama wetu kwa 8%, kitu kama hicho. Anapanda migomba ya kisasa, anapanda maparachichi, anapanda matunda ya aina mbalimbali, anazalisha nyumbani kwake kunabadilika. Mnachukua sensa rahisi tu kama KIKALORA, mnasema wanachama wetu wote hapa wako wakulima wangapi, wana eneo kiasi gani la kuweza kulima, kilimo gani kitawafaidi zaidi. Tunaogopa hali ya hewa, sawa. Siku hizi kuna kilimo cha umwagiliaji wa matone, miradi ipo tena, miradi yenyewe ya umwagiliaji kama hii ya matone au magreenhouse haya yanaratibiwa na mashirika ya nje yanayohusu lishe za watu. Mikopo yake mingi ni bure. Kwa KIKALORA mkienda kule mkiambia tuna wanachama wetu kama 200 wana Nusu eka wanataka kulima bustani ya mboga, tukopesheni, tukaanzisha greenhouse. Kila mwanachama tunamkopesha kuanzisha greenhouse yake ndogo au nani, umwagiliaji wa matone, mkapate hela kama hizo, mkawakopesha. Nyingi zitakuwa labda hazina hata riba, mnakopesha kwa riba ndogo ya ufuatiliaji tu.